Habari yako mtazamaji, nikukaribishe katika mfululizo wa makala hizi za Kazi ni Kazi ambazo zinaangazia kazi mbalimbali za kibunifu na kazi ambazo huonekana ni dhaifu, lakini kupitia kazi hizo watu hujipatia kipato na kuendesha maisha yao ya kila siku. Kuna msemo usemao kazi ni kazi ili mradi mkono uende kinywani. Hii imewafanya baadhi ya watu wajiunge kwenye biashara zisizo halali na kufanya kazi zilizo kinyume na sheria. Lakini kumbuka, kazi ili iitwe kazi inapaswa kuwa ya halali. Wapo wengi wanaosema kazi nzuri ni ile yenye mshahara mnono, na wengine husema fuata ndoto zako au fanya upendacho, na hivyo hukubali tu kazi zinazowavutia au kuwasisimua na kukataa kufanya kazi zingine kwa sababu wanahisi kazi hizo zinawashushia heshima. Lakini tufahamu kidogo maana ya kazi kutoka kwa wajasiriamali hawa.
Kazi kwa mimi ni kitu ambacho ni kama kwangu ni kama muhimili, ni kitu ambacho kinaweza kikanifanya nikaishi, kinaweza kikanifanya nikaendesha maisha yangu binafsi. Yeah.
Kazi ni shughuli yoyote ambayo anaifanya mwanadamu, shughuli yoyote ile ambayo ni halali au sio halali, anaifanya mwanadamu ili kumuingizia kipato cha kila siku.
Navyofahamu maana ya kazi, kazi ni kazi, lakini kuna kazi halali na kazi ambayo sio halali. Kazi sio halali, kwa mfano kama kumkaba mtu, ile ni kazi lakini sio halali. Kufanya biashara, kuendesha guta kama mimi hapa, hizi ndio kazi halali.
Hao walikuwa wajasiriamali ambao wametueleza maana ya kazi, lakini pia waandishi mbalimbali wameeleza maana ya kazi. Kamusi ya Wiki Loves Africa Online inaeleza maana ya kazi kuwa ni utendaji unaotumia nguvu ya akili au mwili ili kufikia lengo fulani ambalo mara nyingi ni faida kiuchumi ili kuwezesha kuendelea kwa maisha. Lakini pia Merriam-Webster Dictionary inasema kazi ni kutimiza jukumu fulani ili kujipatia ujira au mshahara. Leo tupo na Dada Tusekile ambaye anajihusisha na sanaa ya ubunifu ijulikanayo kama string art. Yeye hutumia mbao, misumari na uzi ili kukamilisha sanaa yake. Na hapa anatueleza juu ya safari yake iliyoanza mwaka mmoja uliopita na kufanikiwa kufanya kitu kizuri ambacho mpaka sasa anajivunia mkono kwenda kinywani. Kwanza anatueleza ni wapi alipata wazo hili la kufanya sanaa hii.
Mimi nafanya sanaa ya ubunifu ambayo inatumia mbao, misumari pamoja na uzi. Kazi hii tunayofanya, tunatengeneza vitu mbalimbali, ikiwepo pamoja na kuandika majina, lakini unaweza pia ukaandika kitu tofauti, logo za makampuni, vitu tofauti tofauti, welcome home, this is our home, vitu kama hivyo, mambo kama hayo ni vitu tunavyovifanya, lakini tuna base katika vitu hivyo vitatu: mbao, misumari pamoja na uzi. Kazi hii niliipenda kwanza, nilipoiona mara ya kwanza ilinivutia na sikujua kwamba ni kitu gani. Kuna rafiki yangu mmoja alinipa app. Hiyo app ni mafunzo online. Kuna kozi mbalimbali sana inaitwa Udemy. Kozi mbalimbali sana unaweza ukajifunza, kuna mambo ya makeup, mambo ya kushona, vyungu, yani ni sanaa nyingi sana. Lakini nilipokuja kupitia sanaa hii, nilipoona kitu kile kilinivutia. Kwa hiyo niliamua nifuatilie ni kitu gani, nijifunze zaidi. Lakini nikakuta ni kozi ambayo unailipia, wanakufundisha, unajaribu nyumbani. Kwa sababu nilipenda na ilinivutia, nikaamua nijifunze na nikajaribu sasa. Hatimaye nikaweza. Siku ya kwanza kiukweli ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu mtu anapokuwa anakufundisha kitu, unaona kwamba ni rahisi, naweza nikafanya. Kwa sababu unaangalia tutorial videos zile, unaona kwamba ninaweza nikafanya. Inapokuja sasa kwenye vitendo, kwamba ushike nyundo, msumari na ubao, ni kazi sana. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kudeal na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, misumari ilikuwa inapinda sana, najigonga sana vidole. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda na nilijichallenge mwenyewe, nikasema nahitaji kujua hiki kitu, nataka nijue, nitafanya mpaka niweze. Kwa hiyo nikawa najaribu kila siku kidogo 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 kidogo, hatimaye nimefikia hapa mpaka leo mnaniona. Siku ya kwanza kuanza sikutengeneza kitu ambacho kinaeleweka. Hakikuwa kitu ambacho kinaeleweka vizuri. Lakini baada ya mazoezi, kuna kibao cha kwanza nilitengeneza, mtu akiingia kwenye Insta page yangu ataona na ataona kabisa tofauti na kazi ninayofanya leo hii.
Kwamba utaona kabisa huyu mtu hapa alikuwa anaanza na lakini nashukuru watu wamepokea vizuri, ni kitu nakifanya. Ugumu upo, lakini mazoezi yanafanya kitu kinakuwa kizuri.
Mtaji ndio msingi wa ujasiriamali. Dada Tusekile anatueleza mtaji ambao aliweza kuanza nao mpaka kufikia hapo alipo. Nilipenda pia kujua kwa nini alipenda kazi hii, maana kwa wengine huweza kutafsiri kuwa ni kazi ya kiume, lakini kwa dada huyu kwake kazi ni kazi tu.
Vile nilivyoanza kabisa, nadhani nilivyoingia kununua uzi, nyundo, misumari, vitu kama vyote, nilikuwa kama na shilingi 70,000 hivi, na nilivyoanza kwa fundi nilikuwa na vitu kama hivyo, kwa sababu nilianza na vibao vidogo vidogo. Kwa hiyo vitu kama hivyo viliniwezesha kununua material, uzi wa rangi tofauti tofauti na vitu vingine ambavyo vimeniwezesha kuanza. Kama nilivyokuambia, ni kitu ambacho nilipokiona kilinivutia mimi binafsi, yani nikaona kama ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinafaa. Lakini pia niliona kwamba ni kazi ngumu. Kwa nilivyoanza kujifunza niliona ni kazi ngumu, lakini nilitaka nijichallenge mimi mwenyewe kwamba kama kuna mtu anaweza akatengeneza na akanifundisha na nikaona amefanya kazi nzuri, kwa nini mimi nishindwe? Na wengi wanasema kwamba labda nyundo nini kazi ambazo wanatumia sana wanaume. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwamba hata mwanamke ukiamua unaweza.
Kila kitu kinahitaji maandalizi. Dada Tusekile anatueleza muda na hatua anazozipitia kukamilisha sanaa hii.
Hatua kwanza, lazima uongee na mteja, ujue anataka kitu gani akishaona, kwa sababu kuna kazi ambazo nakuwa nimetengeneza, kuna wateja anakuwa anataka urudie kazi ile, lakini kuna wateja wengine anakuja na idea yake. Ukishapata hiyo idea, ina maana utajua itahitaji size gani ya kibao, mtaelewana bei na mteja. Vibao natengeneza kwa fundi, kwa mafundi wanaotengeneza furnitures. Naelewana naye bei na size ya kibao. Nafanya hivyo, nanunua, ina maana kwa kibao. Kwa vile sasa hivi ndo naanza, nanunua kimoja kimoja. Bei yake ni maelewano kutokana na size ya kibao. Kwa hiyo fundi anaweza akakwambia hiki kinaweza kikakosti 10,000, hiki 8,000, kinaweza kikawa kidogo kama hivyo I love you mom, bei na yenyewe kidogo inapungua. Kwa hiyo sio kwamba vibao vina bei moja. Ndio maana na kazi ninayofanya mimi haina bei moja, inategemea na size ya kibao. Lakini kama misumari, nyundo, hivi vitu vingine nanunua kwenye hardware na uzi, mimi nachukua Kariakoo kwenye maduka ya uzi kama kawaida. Kwa hiyo ukichukua kibao kama hiki kitakuwa kibao tupu. Lakini kwa mfano hii inaandika home sweet home, lazima haya maneno uyaandike kufuatiliza, uchore, uandike, uprinti, ni wewe kwa urahisi wako ni upi. Umeona? Lakini mimi nashukuru nina mume wangu ananisupport sana katika swala la kuchora. Mara nyingi sana ananisupport katika hilo. Mimi siko vizuri sana kwenye kuchora, lakini ananipa backup. Kwa hiyo ukishaandika kama hivi, umeshapata stencil yako, umeshaweka, unaanza kufatiza kugonga misumari katika ule uzi, katika ile picha. Unagonga misumari, ukimaliza unatoa ile karatasi, kwa sababu huwezi kuweka uzi ikiwa na karatasi. Kwa hiyo kama ukishatoa karatasi tayari nadhani unaona jinsi inavyokuwa. Ni misumari tu, haina kitu chochote. Kwa hiyo ukimaliza ndo unaanza kujaza uzi, hatimaye unapata kile kitu unachotaka, kama ni maneno au ni maua, ni kitu chochote ambacho unakitaka. Kwa hiyo tunafanya katika utaratibu huu. Katika kazi ambazo nimefanya mara nyingi unakuta mtu anakuambia nataka rangi ya pink, mimi ni mwanamke, nataka rangi ya blue, nataka rangi fulani. Lakini unapata wateja wengine ambao wanakuambia kwamba nataka crazy color, napenda rangi nyingi. Kwa hiyo unamshauri kwamba rangi fulani na fulani itaendana. Kwa hiyo inatakiwa pia ujue kwamba usiweke tu rangi kwa sababu nataka rangi 8 ukaweka 8, no. Kwa hiyo ujue rangi ipi inaweza kiendana na ipi na kingine kikapendeza. Kwa sasa kwa sababu mimi namtegemea fundi, tuseme sasa tunashirikiana kwa njia moja, kwa namna moja au nyingine. Mimi nikipata oda ya mteja nampa oda fundi. Fundi mara nyingi anatumia siku 2 mpaka 3. Mafundi kama unavyowajua siku 2 mpaka 3 anatumia kumaliza kazi. Kwa hiyo inategemea na ukubwa wa kibao. Ukiingia kwenye peji yangu kuna vibao vingine ni vikubwa, inachukua muda mrefu. Lakini mimi nimeweka maximum siku 7. Mteja namwambia kabisa kwamba ndani ya siku 7 kazi yako itakuwa tayari. Hiyo inategemea fundi atakuwa ameshaniletea kibao, nitakuwa nimepiga misumari, nitakuwa nimejaza uzi. Kwa sababu hii kazi sio kazi ya kufanya haraka. Ni lazima uchukue muda ili uweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nimejiwekea siku 7 maximum mtu anakuwa amepata kazi yake. Lakini pia siku 7 zinaweza zisifike, nimemaliza kazi pia anaipata, inakuwa vizuri zaidi. Fundi wangu mimi ambaye nimeanza naye kuanzia nikijifunza kabla sijaanza biashara nilikuwa nilishamjua. Na mafundi wengi tunawajua.
Mtu anakwambia, anakuhakikishia, kibao saizi ndogo hiyo, kesho kesho uhakika. Lakini kesho anakuwa akupi, anakupa kesho kutwa au siku inayofuata. Kwa hiyo ndio maana nikasema unaweza ukamwahidi mteja siku 3 kazi itakuwa tayari, moja kwa moja utamdisappoint kutokana fundi hajamaliza. Kwa hiyo ndio maana nikasema ndani ya siku 7 fundi hata akinizungusha siku 3 nitakuwa nimemaliza kazi yangu. Kwa hiyo changamoto hiyo mimi nakabiliana nayo kwa njia hiyo.
Sanaa hii hupitia katika mikono ya watu mbalimbali mpaka kukamilika. Na huyu ni Bwana Victor. Yeye ni fundi mwashi ambaye dada Tusekile humtumia kutengeneza vibao vidogo kwa kazi zake. Je, hutumia muda gani kutengeneza vibao hivi?
Mimi naitwa Victor Juma Luhonga, ni fundi wa kutengeneza makabati, vitanda pamoja na makazi za site kama frame, milango na kupaua nyumba. Kwa hapa nafanyia eneo hili la kwa Mwaibula, Sinza hii kwa Mwaibula. Yeye baada ya kupita hapa akauliza hapa, akaambiwa kuna mafundi hapa, ndio akaja kunionyesha picha. Sasa zile picha akawa ananielekeza kwamba tunatengeneza kitu gani, tunatengeneza vibao vya saizi mbalimbali. Kwa hiyo nilimuelewa kwa sababu alinionyesha picha, na mimi kwa sababu ni fundi nikaelewa tu jinsi anavyotaka. Kile kibao naweza kwa mfano kama ni kimoja naweza nikachukua hata siku mbili, kwa sababu kupata kibao kimoja na ambao inauzwa nzima, kupata kimoja inakuwa vigumu. Kwa hiyo inabidi nifanye kazi ya ziada kutafuta kibao kimoja anachokihitaji. Kwa hiyo naweza nikachukua siku mbili nikamkabidhi kibao. Kazi kama hivi tunapata kazi tunafanya, ndio kunufaika kwenyewe huko. Lakini kazi ina matatizo mengi sana kwa hasa sasa hivi, kwa sababu masoko sasa hivi ni machache. Kwa hiyo unaweza ukapata kazi ukaifanya kwa muda mfupi, na kuna kazi nyingine unaweza ukaifanya kwa muda mrefu. Sasa ndio changamoto zenyewe ambazo zinakuja hizo.
Nikataka kufahamu juu ya mwitikio wa wateja hasa katika sanaa hizi za ubunifu, kujua je, ni kwa vipi sanaa zetu zinapokelewa.
Katika utengenezaji wa kazi zangu, mimi nimeanza kazi hii mwaka jana. Lakini ukija kuangalia mpaka kazi niliyofanya sasa hivi kidogo ndio imeanza kupata mwitikio mkubwa. Nadhani ni kazi ambayo Watanzania wengi hawajawa na uelewa kuhusu sanaa hii, na kama kitu kigeni kwao. Kwa mtu anaweza akaona picha, lakini mpaka aelewe ni kitu gani, ni lazima akuchukue maelezo, ni lazima aone picha. Kuna mtu mwingine ni mteja anataka, lakini anataka mpaka uende na kazi uliotengeneza. Maana anaona sasa inawezekanaje? Misumari inakaaje? Sasa uzi unawekaje? Kwa hiyo changamoto bado, watu bado hawajajua vizuri hii sanaa inakuwaje. Lakini kwa wale ambao wananielewa nikiwaelezea, wanapenda kiukweli, yani wanafurahia na napata wateja kupitia njia hiyo. Kwa sababu mtu anakuwa amependa kazi, ameitengeneza na anamuonyesha mwingine, kwa sababu ni kitu ambacho anakiona sio kwa maelezo tu, anakipenda na unakuta nitengeneze kitu fulani, na yeye anapata idea hiyo. Wateja wangu wengi ni vijana. Wateja wangu wengi ni vijana, na kazi yangu mimi sana sana naitangaza kupitia mitandao ya kijamii, kupitia post Instagram, Facebook pamoja na status. Lakini pia pamoja na marafiki hao wanaonisupport, kwamba unakuta ni rafiki anaweka status, mtu anaona kazi ana kupitia hiyo. Kwa hiyo ni nafanya hivyo kwa sasa.
Tusekile ni mama wa mtoto mmoja ambaye bado ni mdogo. Yeye hutumiaje muda wake katika kuhakikisha majukumu yote anayamudu? Lakini kama mama, mume wake anamsapoti vipi ili kuendeleza sanaa hii?
Mimi ni mama na mtoto mmoja, na ni mtoto mdogo, na yupo katika hatua ile ya kutaka kujua kila kitu unachokifanya. Kazi yangu mimi nashindwa kufanya akiwepo. Kwa hiyo napanga muda wangu. Na uzuri ni kwamba ni mtoto mdogo, mara nyingi analala. Akila akishiba analala. Kwa hiyo akilala mimi ndio huo muda ambao nakaa katika kazi yangu, kwamba mtoto kalala, kwa hiyo nakuwa nakimbizana naye. Kwa akishaamka kazi tena siwezi kuifanya. Kwa hiyo najitahidi pale anapokuwa amepumzika, na kwa sababu ni mtoto analala muda mrefu, basi hiyo inanisaidia kwa njia moja au nyingine. Au naweza nikawa yuko macho lakini yuko na babake pia. Babake akiwa anacheza naye, mimi nafanya kazi yangu. Mume wangu mimi kwanza amenisapoti katika mtaji wa kazi kwa 100% amenisapoti katika mtaji. Lakini sio mtaji tu, kama nilivyokuambia, pia ananisaidia kuchora, lakini pia anaweza akanipa ushauri, mbona hii haijakaa vizuri, kwa nini usiweke hivi? Umeona? Kwa hiyo ile kukupa moyo, kukupa faraja kwamba unaweza, kukuencourage, Yaani hiyo inanipa moyo sana, najikuta kwamba ni support kubwa kuliko hata ya hiyo pesa ambayo ameiwekeza, lakini kuniambia kwamba yes, umeweza, kazi nzuri nini, ni kitu ambacho ananisupport sana.
Bwana Rogers ni mume wa Tusekile ambaye hushirikiana bega kwa bega na mke wake kuhakikisha wanatengeneza sanaa ambayo huvutia machoni mwa watu ili kukuza pato la familia. Huu ni mfano wa kuiga kwa wanaume wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kufanya hivyo.
Mimi kama baba, wife aliponiletea yani idea yake hii, kidogo mimi niliogopa. Aliniletea idea mbili ya kufanya decoration ya chupa na hii ya mbao. Mimi kwa mtazamo wangu nikaona da, chupa ni rahisi, hii ya mbao ataweza kweli, yani according nilivyokuwa tunaziangalia naziangalia nasema da, ataweza kitu kama hichi. Lakini tukaanza na za chupa, baadaye yani akajaribu akafanya ya mbao. Nikasema kumbe inaweza ikawa kama hivi. Kwa hiyo from there pale basi nikamsupport pale, nikaona kweli kumbe kitu kinawezekana na anaweza, na yeye mwenyewe alionyesha moyo wa kuweza, yani kwamba anataka kile kitu na ataweza na atafanya vizuri. Kiangalia kazi yenyewe kwa mtu asiyejua, yani kwamba ubao, msumari, utaweka maandishi au utaweka maua, alafu utagonga vipi, yani utagonga hii misumari itapitaje, hichi kitu kinafanyikaje, kinakuaje, unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa naiona da, kwa wife hii itamuia ngumu, ataweza kweli kitu, unaona? Lakini bahati nzuri hii mitandao watu wengine wanaitumia vizuri tofauti na watu wengine. Kwa hiyo alijaribu kusoma, akacheki YouTube, akajaribu kucheki zile program za kwenye nani, kuna program inaitwa Udemy, akajaribu kucheki, akasoma zaidi, akaelewa vizuri, akacheki video zake wanaandaaje, wanatengenezaje. So akajaribu akafanya kazi moja ya kwanza na akanionyesha mimi kweli ile idea, nikaona okay, kumbe inawezekana. Nilimsupport kadiri ya vile vitu vinavyohitajika vya muhimu kama mbao, misumari na vifaa vyote kwa ujumla, unaona. Lakini pia namsupport pia katika akiwa anataka kufanya kazi, tunaoneshana, tunaangalia, tunapeana idea, tunapeana mawazo. Okay, picha mteja anataka kama hivi, je, tukimfanyia hivi na hivi na hivi inaweza ikawaje, inaonekanaje, inakuaje, umeona? Lakini pia bado namsupport katika magrupu yale ya marafiki zangu, magrupu ya WhatsApp. Na posti kazi zake akizifanya na ziposti ili kidogo aweze kupata, waweze kuona watu kwa wingi, ili tuweze kupata wateja kwa wingi na hii kazi basi iweze kujiendesha yenyewe kama yenyewe.
Wapo wachache wanaothamini kazi za sanaa na huyu ni dada Modesta. Yeye anatufahamisha aliwezaje kufahamiana na Tusekile na kwa namna gani anasapoti sanaa hii.
Tusekile mimi ni rafiki yangu wa muda sana. Aliniambia kuwa anafanya kazi hizi. Kwa katika maelezo yake sikuwa nimeelewa. Baadaye ndo akawa ananitumia picha sasa ili kunielekeza ni hivi na hivi, akanitumia idea tofauti tofauti. Alivyonitumia picha ndo nilielewa sasa kumbe ni hivi. Nikapenda kazi anayoifanya kwa kweli, ni kazi ya tofauti, ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo kilinivutia pia. Support yangu kubwa ni kuchangia kitu anachokifanya, kukisapoti kwa kumchangia. Nilitengeneza kibao kama hiki, nikanunua, hili ni jina langu, nikaeka picha. Nilivutiwa na hiki kwa sababu ni kitu cha tofauti. Kuna frame zinauzwa madukani, wanaweka picha, lakini kila nyumba wanatumia frame. Lakini kwa kibao kama hiki kutengeneza ni kitu cha tofauti, kwa hiyo kikiwa ndani kinapendeza sana. Kwa hiyo nikavutiwa na hiki kitu, nikaamua anitengenezee hiki. Kwa mara ya kwanza sikuwa na idea kwamba nitengeneze nini sasa. Kwa hiyo akanishauri, akanichagulia pia. Alivyonichagulia nikaona kweli hiki amenichagulia ni kitu kizuri, kwa hiyo nikatengeneza.
Kila kazi unaoifanya haikosi changamoto, lakini kubwa ni kwa namna gani unaweza kukabiliana na changamoto hizo. Tusekile anatujuza magumu anayokutana nayo katika sanaa yake na namna anavyoweza kukabiliana nayo.
Katika utengenezaji, kama nilivyokuambia, changamoto kwangu mimi bado kazi, kupanga misumari iende vizuri. Nyundo, vidole vyangu vinachezea sana nyundo. Kwa sababu naona kama vingine vimebanana sana. Umeona, kwa unajikuta unagonga hivyo, lakini naamini changamoto zipo katika kitu chochote. Naamini hata kazi yako ina changamoto. Hamna kazi rahisi, kila kazi ina changamoto zake, lakini tunajitahidi kukabiliana nazo.
Ni vyema tukafahamu kuwa unapofanya kitu lazima uwe na malengo ambayo unakuwa umejiwekea ili kufika mahali fulani. Dada Tusekile anatujuza kitu gani ambacho kimemfanya kufikia malengo yake na kwa namna gani ameweza kuitangaza sanaa yake.
Kitu ambacho kimenifanya nifikie malengo ya kazi yangu, nadhani ni juhudi, kutotaka kushindwa, kupenda kitu kwa nia na kuona kwamba nataka yani mpaka nifikie lengo.
Umeona, ndo maana yani nadhani ndo kitu ambacho kinanifanya mpaka leo naendelea kufanya na naona nafanikiwa. Upende kitu unachokifanya, weka malengo, weka juhudi, lazima utafanikiwa. Tangu nimeanza kazi, mafanikio yapo. Kwa sababu kama nafanya kazi ya biashara na sijaacha, ina maana biashara inatoka. Na najipatia kipato kwa sababu mimi ni mama wa nyumbani na mtoto niko nalea, najipatia kipato ambacho kinanisaidia mahitaji madogo madogo ya nyumbani, ya mtoto wangu mimi mwenyewe binafsi. Ni kitu ambacho kinanisaidia, ninaweza nikasema ninapouza napata pesa ambayo ninafanya mahitaji yangu madogo madogo ninayohitaji.
Mwisho kabisa, dada Tusekile na mumewe waliweza kutoa wito kwa jamii juu ya matumizi mazuri ya mitandao, lakini pia akina baba ipo haja ya kuwasapoti akina mama pale wanapoonyesha nia ya kufanya jambo fulani.
Mimi napenda nishauri vijana na Watanzania kwa ujumla, kazi zipo nyingi, kazi zipo za kuajiriwa, kazi zipo za kujiajiri, kazi za mikono kama hivi. Nadhani ifikie hatua tutumie mitandao yetu ya kijamii katika njia ambayo inatuletea mafanikio, njia ambayo inatubadilisha. Vitu vipo vingi, ni kutaka kujifunza na kujua. Umeona, kwa sababu tunabaki tu tunaperuzi vitu vingine, lakini ukija kuangalia ni kitu ambacho nimepata kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukajifunza kitu na ukajitahidi, ukawekeza, ukakipenda kitu chako unachokifanya, mwisho wa siku utafanikiwa. Kama ajira zinakosekana, basi jiajiri mwenyewe. Vipo vitu vingi kama nilivyokuambia, sio sanaa hii tu. Zipo vingi, sijaweza kumaliza profile yao nzima. Kwa mtu unaweza ukajifunza pia kwa mtu. Usikae tu nyumbani. Jitahidi, tafuta kitu cha kufanya, vipo vingi, wateja wanapatikana. Kwa sababu mtu akishaelewa kazi yako hakika atanunua. Ndio ushauri wangu. Lakini pia naomba watu wasapoti. Wasapoti sanaa tunazozifanya Watanzania, kama wamama hivi tunavyoamua kujituma, basi watu waoneshe kusapoti vile vitu, waoneshe, watupe moyo kwamba tunachokifanya kwenye jamii kinaleta kitu fulani. Nadhani tutafikia lengo zaidi tukipata support ya Watanzania wenzetu.
Kina baba nawaambia, of course kwa sasa hivi maisha yalivyokuwa, unajua kina baba wengi wanakuwa wagumu sana kuelewa, hususan wakina mama wakitaka kujishughulisha na vitu vingine, lakini kwa sasa hivi kwa maisha tunayoenda na teknolojia zilizopo na hali ilivyo ngumu, inatakiwa kusapotiana kwamba pate mbili, wewe unaleta 50, wewe analeta 50, basi inakamilika inakuwa 100. Kwa hiyo nawashauri wakina baba waweze kuzisikiliza idea za wakina mama na kuweza kuwasupport, kwa sababu huwezi jua, unaweza ukakuta unamsupport leo kitu kidogo afu kikaja kikawa kikubwa zaidi na kikafanya mambo makubwa zaidi hapa katika kusupport familia na kila kitu kwa ujumla.
Napenda kuwashauri watu mbalimbali wapende kuwa na vitu sanaa kama hizi za tofauti.
Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada, ni kusihi uendelee kufuatilia makala hizi za Kazi ni Kazi ambazo zinakuelimisha juu ya kazi mbalimbali zinavyotendeka. Mpaka wakati mwingine, ni mimi mwandaaji na msimulizi wa makala hii Mkwaji Masatu.